Labda swali limekuja kwamba kwa nini kumekuwa na ugomvi wa asili baina ya majini na wanadamu katika ardhi?
Ndio.
Kisa kinatokana na kuumbwa watawala wawili katika ardhi. Dunia imetawaliwa na watawala wawili kwa awamu mbili tofauti.
Sawa sawa.
Baada ya dunia na vilivyomo kuumbwa, hatua ya kwanza Mwenyezi Mungu aliwamilikisha majini kuitawala. Na nilisema pale awali kwamba jini aliumbwa kama alivyoumbwa Adam kwa ndimi za moto. Unaona moto unapowaka, zile ncha za mwisho za moto ndio kaumbiwa jini. Kwa hiyo jini ni moto. Sijui tumeelewana sawa sawa. Na ndio maana pumzi ya jini ikikupulizia wewe unaumwa. Unapata malaria, unapata homa, unapata joto kali sana. Mara nyingi mtu akikumbwa na jini anapata joto kali, ndo dalili ya kwanza. Maumivu ya kichwa, kuweweseka na kadhalika. Sasa jini ameumbwa kwa ndimi za moto. Isipokuwa utaratibu wake wa jini katika kuzaana ni tofauti na utaratibu wa binadamu. Binadamu Mwenyezi Mungu alimuumbia mkewe Bihawa, alafu ndo akakutana naye kimwili, wakazaa. Lakini jini akaumbiwa jinsia mbili, ya kiume inaiingilia ya kike, alafu mimba anapata mwenyewe, alafu ndo akazaa majike na madume wakaoana. Hatua ndefu kidogo kwenye majini. Majini wana siri kubwa katika uumbaji wao. Sasa majini tofauti na binadamu. Sasa alipoumbwa jini mkubwa, ndo Mungu akamwambia tamani kwangu chochote nitakufanyia. Jini akamwambia mimi naomba mambo matatu. Mungu akamwambia ruksa. La kwanza akamuomba asionekane, la pili kwa macho ya nyama, la pili asionekane kwa macho ya nyama, la kwanza. La pili akamuomba aweze kubadilika umbo
Lile analolitaka kulingana na vile vilivyopo duniani.
viliopo duniani. La tatu akamuomba aweze kujibadilisha umri. Yaani akifika age fulani anajivua gamba, anaanza umri mwingine pale kijana anaendelea. Yote hayo Mwenyezi Mungu akamkubalia. Alipomkubalia hayo, jini akaanza maisha. Jini akaanza maisha. Akazaa watoto wake, watoto wake wakakua, wakaoana, wakazaana, maisha yakaenda. Unajua jini anazaa haraka. Jini miezi mitatu tu mimba tayari ishakuwa kubwa, mtoto anazaliwa, maisha yanaenda. Na ndio maana wa madada zetu wanaokuaga na shida ya majini mahaba, anaweza kukuta ndani ya miezi mitatu ana mimba, mara tumbo kubwa, mara imepotea, kesha zaa hivyo. Unaonaga kuna wanawake inafika mahala anakwenda hospitali anapima test ya mimba ile, PUPT urinary P test, hii mimba ipo. Akienda kwenye x-ray baada ya miezi mitatu mimba hakuna. Hizi zile inakuwaga mimba za jini. Na wanawake wengi wana shida hizo, wana mashetani wa kijini na wanaharibu maisha yao katika ndoa, wanaharibu maisha yao katika uchumi, wanaharibu maisha yao katika mahusiano, kazi, wanaharibu sana. Lakini mtu mwanamke mwenye jini pia anaweza kuharibu maisha yako. Yaani wewe mwanamume kama umepata mwanamke ana jini mbaya, unaweza kuwa tajiri, una uchumi mzuri, wallahi ukimuoa wewe mwanamke kila kitu kikaharibika,
Ndio.
ukapungukiwa maisha, ukawaombaomba, maduka yote yakaporomoka. Jini anaweza kukuharibia kama mwanamke ameolewa na jini wa kiume alafu umekwenda kumuoa. Bali wako majini, ukimuoa wewe mwanamume unakufa mapema.
Eh?
Yaani akusababishia ajali au maradhi, unakufa mapema ili yeye abaki na yule, anakuua.
Ili abakie na wakwake.
Kama vile wewe ukimkuta mwanamke na mwanamume mwenzako ambaye anakuchiti, unampiga kisu mwanamume mwenzio kumuua, na jini anaweza kukufanya hivyo. Kwa hiyo anakuwa na wivu, na majini wana wivu kuliko wanadamu.
Maana anakuwa na wivu.
Kwa hiyo majini wana hiyo shida ya kuwa na wivu sana, wana hasira sana, wanapenda sana wanawake au wanamume wale wanaomiliki wanakuwa nao sana. Sasa majini haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoacha wale wakakua kwa muda mrefu, mwisho wa siku sasa wakafanya ufisadi. Yaani hii dunia wakaifisadi. Hii dunia wakafanya maasi, wakafanya uasi mkubwa, wakamwaga damu, wakafanya dhulma, wakafanyiana mabaya, mauganga ya kichawi. Unajua majini waganga kuliko binadamu?
Kwa hiyo kuna majini ambao ni waganga na wanapiga nyanga.
Haki ya Mungu, waganga, majini ni waganga, binadamu tunasoma.
Mzito.
Na kama mtu anampata jini, jini anamuingia mtu ana taaluma ya uganga, ndo anaweza kufanya jambo titi for tati. Huwezi kunasua nguvu ya tatizo titi for tati kama sio nguvu ya jini, kama unafanya kazi Fulani, ila kwa nabii au mtume, wale ambao Mungu automatically kawapa karama.
Kwa hiyo ukipata huyo jini ambaye ni mganga.
Kuna mtu mganga ana jini, akikufanyia dawa una kesi, faili yako mahakamani inaliwa na mchwa au inapotea,
Kesi haijulikani imeenda
na watu wanaitafuta faili mpaka wanang'ang'ana, dismiss, hamna faili. Wewe hujaona mtu kaua na vidhibiti vipo au kakamatwa na nyara na vidhibiti vipo na mahakamani anatoka?
Wengi sana.
Sasa majini ndo anatumikaga kwenye kesi ngumu kama hizo, ni waganga na wanatumikishwa, inategemea tu mwema au mbaya. Sasa majini wale walipofanya ufisadi mkubwa hapa duniani, Mungu akachukizwa na ile hali, akaleta gharika ya mvua, kimbunga cha mvua ndo alichowagharikishia majini. Kilinyesha kimbunga cha mvua, yani mvua na upepo mkali kama upepo Hidaya huu na mvua zake. Umeeleweka? Sasa zini katika nakama za Mwenyezi Mungu, ni katika adhabu za Mwenyezi Mungu zile. Akawapiga samajini wengi sana wakauawa, wachache wengine wakakimbilia chini ya bahari, wengine wakakimbilia chini ya milima, wengine wakajificha chini ya misitu mikubwa, wachache wakakimbia juu ya anga ambako unavuka kimbunga, kwa sababu ukienda angani zaidi kimbunga kina mwisho wake. Wakavuka wakajificha huko, wakakaa wale. Sasa hapa duniani kukaachwa jini mmoja, kitoto kinye kilinusurika. Mungu alikinusuru tu kwa njia zake. Malaika palipomalizwa kugharikishwa, malaika wakamuomba Mungu waje wafanye ziara duniani waone kuna nini, kazi imetimiaje. Jibrili na malaika wenzake wakashuka. Walipofika ardhini katika kutembea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wakamkuta mtoto wa jini, ndo huyu leo anaitwa Ibilisi.
kumbe
Kilikuwa kitoto kidogodogo, wakakikuta. Walipokikuta kinalia, hakina wazazi, hakijui kiende wapi, dunia nzima kiko peke yake. Malaika kwa huruma wakakichukua. Malaika kwa huruma wakakichukua, wakaenda nacho mbinguni, wakaingia nacho peponi.
Wakakichukua.
Wakamwambia Mungu, hiki usikiue, hakina dhambi ile mikubwa ndio ilimwasi Mungu ile. Huyu mtoto
wakawa wanamuombea
Mungu anambia, mimi namjua huyo, mimi ndo nimemuumba. Asema ya Rabbi, tunakuomba huyu muache.
Huyu muache.
Mwenyezi Mungu anambia, inni alam ma la taalamun, mimi nayajua nyie msiyajua. Ana madhara, anasema hamna Mungu, tunakuomba. Mungu kwa sababu anataka kuonyesha viumbe wajao kwamba yeye ana elimu kubwa kuliko malaika, akamwambia kileni. Kikakaa miaka 600,000, miaka kikaishi na malaika, kinakula na malaika, kinalelewa na malaika, kinaabudu na malaika. Ibada alizofanya jini yule peponi, huyu Ibilisi huyu Azazil, ibada alizofanya peponi miaka 600,000, signa zake za kusujudu zikitandazwa kwenye hii dunia yenye ukubwa wa maili milioni 510 baharini pamoja na nchi kavu, kila hatua moja unakanyaga yeye kasujudu.
Mpaka unaimaliza dunia.
Yani kila unapokanyaga yeye kasujudu, kama zingetandazwa duniani. Alifanya ibada hatari miaka 600,000 kakaa nao mbinguni.
miaka 600 alikaa.
Mungu hajamuumba Adam bado.
Kumbe dunia hii
Ndio pale Mungu anasema katika sura ya 76, inu minadahari, yani iliwapitia mwanadamu umri mrefu hajatajwa, yani Mungu hajamuumba.
ishatumika sana,
Ulipita kwa mwanadamu muda mrefu, dunia imeumbwa, majini wamekaa, wamegharikishwa, wamekaa miaka trilioni ya miaka, wamekosea, wamegharikishwa, wameondolewa trilioni ya miaka, alafu Mungu kawacha miaka 600,000, Azaziru kakua, kaishi, maisha yameenda, alafu Mungu ndo anakuja kumuumba Adamu baadaye.
dunia kweli haina dhambi.
Si imeeleweka sasa?
Hapo naeleweka.
Azazil akawa analelewa na malaika, anafanya ibada, maisha yanakwenda, kila kitu kinakuwa kizuri. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaumba mtawala mpya. Sasa alipotaka kuumba mtawala akawaalika malaika, akamwambia inni jailu fil ardhi khalifa, mimi sasa nataka kupeleka kiongozi mwingine pale ardhini, wale wanyama, samaki, ndege wale tukao watawaliwe wale, nataka nipeleke kiumbe mwingine nje ya jini akatawale.
Naam.
Nataka kumuumba kiongozi. Nani ya Rabbi? Anasema nakwenda kumuumba Adam. Akamwambia Mwenyezi Mungu, kweli si tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusabihi, usimpeleke mwanadamu huyu, atafanya ufisadi kama hawa walivyofanya. Hawa majini waliharibu, Unaona hiki tumekilea sisi, kinakafanya vizuri, kimekuwa chema, hakikuasi, kinakutii, kina swali, kinafanya kila kitu. Unaenda kumba viumbe wa kukufanyia maajabu. Sisi tunakuabudu wewe muda wote, tunakusujudia muda wote. Shida yako nini ya Rabbi? Vinakusujudia vya mbingu na ardhi, nini tena kutafuta kwenda? Akaambia inni alam ma la taalamun, mie nayajua msiyajua, nataka ni muumbe. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu tayari alishaumba moto na pepo, na moto na pepo katika Qur'ani alishasema wakuduha nasu wal hijara, kuni za watu ni pepo, ni moto na mawe. Kwa hiyo lazima kule kuna watu waende motoni, kuna majini lazima waende motoni.
Sawa sawa.
Wasipoumbwa ule moto utakaa nani?
Hamna mtu atakayekaa.
Wao wanaona pepo tustarehe, wamesahau kuna moto na moto na viumbe wake.
Sawa sawa.
Sasa Mungu akamwambia mimi najua msiyojua, acheni sasa mimi nikaumbe tu dunia. Nikaumbe nika haya. Allah akamuumba Adam. Alipomuumba, alipokuwa anataka kumtia roho, akawaambia malaika msujudieni kwa kumwadhimisha Adam. Na sijda ya pale sio kuinama, sio kusujudu hii ya kuweka paji la uso, taadhima. Kwa mfano, rais anaposema nimeagiza mheshimiwa waziri, waziri huwa anasimama alafu anafanyaje? Yes, ile ndo sijda iliyokusudiwa. Manake yule aliyesimama na yule anayefanya hivi, nani anakuwa kaadhimishwa? Nani anakuwa katukuzwa? Yule anayefanya hivi na yule aliyetaja, nani anakuwa katukuzwa? Alosema mheshimiwa waziri na kuagiza, afu waziri akafanya cha, nani anakuwa katukuza mwenzie? Nani kamtukuza mwenzie kati yao? Waziri anakuwa kamtukuza rais, kwa sababu yeye amedensi kwake na kuonyesha kwamba kile anakiheshimu, anamjali, anakiheshimu kile kiti.
Anaheshimu maagizo.
Yes. Sasa Mungu akawataka malaika waheshimu maagizo ya Mungu kwa Adamu kwa namna ya kazi aliyomuumba. Lakad khalakna al-insana fi ahsan taqwim, Mungu kamuumba mwanadamu kwa umbo bora. Binadamu malaika wanatakiwa waadhimishe ule uumbaji wa kiungu kwa umbo la Adamu ambalo ni bora kuliko umbo la malaika, ni bora kuliko umbo la majini, sababu umbo la mwanadamu ni bora kuliko maumbo yote haya.
Viumbe vyote
Viumbe vyote duniani
Yeye mwanadamu ndo kapewa umbo bora.
umbo bora.
Lakad khalakna al-insana fi ahsan taqwim, ndio umbo pekee Mungu kalitukuza. Sasa alipofanya hayo, majini, malaika wakasujudu, wakataadhimisha. Jini kagoma, Azaziru kakomaa, kagoma, kaleta kibri, kagoma kabisa, hakusujudu, hakuheshimu. Zaidi ya yote akaleta kiburi, yani kabishana.
Na akaamua kubishana naye mtu aliyemuumba.
Jini kabisha kabisa kwa Mungu, mimi sisujudu tena. Akatoa na sababu, tamsujudiaje aliyeumba kwa dongo, mimi nimeumbwa kwa moto? Yaani wewe nilikuwa namuona hapa anacheza, kwa sababu wakati anaumbwa Adamu alikaa miaka 40 akiwa dongo kabla hajatiwa roho. Alafu Ibilisi akiwa mtoto alikuwa anaingia tumboni, anatoka puani, anatoka tundu ya haja kubwa kabla hajatiwa utumbo, kabla hajatengenezwa kuwa kamili. Kwa aliliona lile dude miaka 40 pale. Sema yani ile dude nilikuwa anacheza cheza nalo mimi niliadhimisha hili. Malaika kwa sababu ya kumhofu Mwenyezi Mungu na ule moyo wa kuwa na heshima mbele ya Mola wake na utii mbele ya Mola wao, walisujudu bila kujali kwamba lilikaa dongo miaka 40. Ibilisi akagoma, alafu akafanya kiburi. Mungu akachukia, akamlaani Ibilisi. Alipomlaani Ibilisi, Ibilisi akagundua kalaaniwa kwa sababu ya kufanya kiburi na nani? Akakumbuka chuki ya asili baina yake na wazazi wake. Kumbe walitolewa wazazi wetu ili huyu aje awe mtawala, basi na mimi sitakubali na kuomba Mungu, niko tayari kupata laana, ila na kuomba kwa hizi ibada nilizofanya fanya, nipe umri mrefu nisife mpaka siku ya Kiyama.
kwa roho ya kisasa.
Yes. Ibilisi anaomba umri mrefu, sio atubu, anaomba umri mrefu ili apate kupoteza watoto wa Adamu. Na kwa sababu Ibilisi alishaambiwa tamani unachotaka, Mungu alishawapa majini nafasi ya kutamani unachotaka, na yule ni mcha Mungu, dua aliyoiomba, na Mungu tayari amelipanga kundi la motoni, anamwambia nimekubalia, lakini hatoingia motoni ila yule ambaye ameniasi mimi, wote watakaonitii mimi hawatoingia motoni. Ibilisi akapewa umri mrefu, umri wa kujigoa bua bua, na ndio maana kila siku Ibilisi ni mzee kikongwe tu, lakini hajafikia, hawezi kutembea.
Yaani watu viumbe wadogo wadogo, wale wafuasi wake wadogo wadogo wanafanyaga triki zote za kumpoteza kiumbe, wakishindwa wanamuitaga mwenyewe pale. Sasa yule mfate mwenyewe, na hapo huwa ananyanyua mikoba anakuja mwenyewe, uchomoki labda nabii au mtume.
Allahu Akbar.
Bwana mkubwa yule akikufuata uchomoki labda nabii au mtume, lakini mlobaki utakwenda.
Yaani akichomoka huko alipo huko anasema bwana, mimi namfuata yule
Alafu alipoulizwa na Nabii Allah Musa alayhi salam, kwani wewe silaha zako za mwisho kummaliza mtu yoyote huwa ni nini? Ambia mbili tu, nikikukosa hizo wewe kidume, labda malaika au mtume. Gani hizo? Ambia nitakuhadithia, usiwe na haraka. Musa akawa na pupa, maana Musa alikuwa anauliza mbia niambie bwana.
ya kuhadithiwa.
Sababu Musa pia aliwahi kuhudhuriwa Ibilisi, akaambiwa, hudhurishiwa Ibilisi akaambiwa, utakachohojiwa na Musa mwambie ukweli vyote, kama alivyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyote mwambie ukweli. Akaambia mawili tu mimi nikikukamata kwenye kikosa kwenye hayo mi basi. Gani na gani? Akamwambia la kwanza, wanawake. Yaani mimi cheni yangu kubwa mbili za kuwakamatia watu ni wanawake. Yaani nikimkosa mtu kwenye wanawake huyo peponi. Ibilisi wakati anasema hivyo, Musa akamuuliza, sasa wanawake wenyewe je? Sema wanawake wenyewe si ndio wanakuwa chanzo cha kuwashawishi wanamume ili wote waende motoni. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe ndo kibatari cha kukunia moto motoni. Ambia la pili, ambia pesa, mali.
Mali.
Yaani mimi kwenye mali, hata mtu na kakake nitawaua. Yaani kaka atanyanyua mkono atamuua ndugu yake. Akampa kisa cha Kaini na Habili, wamegombea mwanamke na wakauana.
Unaona?
Kwa sababu Kaini na Habili wameuana kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Msiwaone vijana wa leo wanawehuka na wanawake barabarani. Usiwaone vijana wa leo wamepoteza maadili kwa ajili ya wanawake. Wanawake ni mtego mkubwa sana wa Ibilisi, na vijana wasipotazama nguvu ya mwanamke wanaweza kwenda makundi kwa makundi motoni. Ndio maana leo vijana wengi kuoa hawaoi tena, wametengeneza na misemo kabisa, maziwa yako mtaani, unafuga ng'ombe wa kazi gani? Yaani anaona bora aingie mtaani anunue ya buku anywe kuliko kufuga wa kwake.
Kufuga wa kwake ndani.
Kwa hiyo mwanamke anayechukuliwa chukuliwa na wanaume ni maziwa ya kununua. Ndio kile nilichokisa nilichokisema, mwanamke aliye nje ya ndoa ni kama nyati na mwanamke aliye ndani ya ndoa ni kama ng'ombe.
Sawa.
Nyati anakaa porini, unalipa na mamilioni ya hela, lakini masaa mawili tu unaachana naye, siku nzima tu kesi imeisha. Umekaa sana mbugani siku tatu, baada ya hapo huyo unachapa mwendo na malipo yote umemaliza, lakini humpelekei maji, humpelekei chakula, humpelekei dawa, wala huna cha kumsaidia. Nyati ndivyo alivyo. Lakini huyu ng'ombe wa nyumbani akiumwa kila kitu unamhudumia.
Tamhudumia kwa kila kitu.
Kwa hiyo mwanamke mwenye thamani kama ng'ombe ni yule anayeingia ndani ya ndoa na kuishi ndani ya ndoa. Ukimuona mwanamke anayechukia ndoa mwenyewe anajipa thamani ya nyati badala ya kujipa thamani ya ng'ombe. Yaani anakuwa ni maziwa ya kununuliwa, maziwa ya mtaani. Wahuni wananunua, wavuta bangi wananunua, wanaotengenezea dawa wananunua, walevi wananunua.
Walevi wananunua
Sasa we mwanamke gani unaishi hivyo? Na ndio maana leo biashara ya kuuza ni ya wanawake, si ya kuuza ya wanaume. Dar es Salaam hapa kuna mitaa na wanawake mpaka wa buku 5, buku 3.
buku tatu, buku tatu.
Yaani unalipa buku 3, unachukua demu, unachangamsha damu, kesi imeisha. Wako wanawake wamejipotezea thamani wenyewe, wamekuwa kama nyati wa porini.
Wengi sana.
Yaani mtu anamwangalia kwa anavyoweza, kwa sababu huyo mzungu ndo anakwenda kulipia, ujue Masai anakutana naye tu wakati anachunga. Si umenielewa?
Kweli.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Masai kule porini kule, nyati anakutana naye tu wakati anachunga ng'ombe wake, wala hamlipii. Na wako wanawake wanachangamshwa damu bure, yani hata hela, yeye anachotaka tu ukamlaze pahali pa kulala, akakosa pa kulala. Hayo ndo maisha ya wanawake, na wanawake wengi wanaishi kama nyati, wallahi. Mungu awanusuru kina dada hawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ndio ugomvi wa asili baina ya majini na binadamu, kugombea utawala wa ardhi ambao Mwenyezi Mungu ameweka.
Jini
Na ndio maana majini kwa hoja hiyo wakakaa yale maeneo ambayo ndiyo yana rasilimali za dunia. Wamekaa kwenye mapango, ili kwenye mawe, kwenye miamba ili wazuie madini.
majini.
Wamekaa kwenye miti ili misituni kule ili wazuie nyara za msituni. Wamekaa chini ya bahari kule ili wazuie mali za.
Baharini.
Na ndio maana maeneo haya wafanyakazi wake wengi wanakufaga maskini, ila wafanyabiashara wakubwa. Wewe angalia tu, mvuvi wa samaki anakufaga maskini, ila mnunuzi mkuu wa samaki ndo anakufa tajiri.
Na kwa bosi.
Yaani wewe kavue samaki miaka 10, utasikia yule zizi zake alikuwa akirudi yule mpaka mtumbwi umejaa, ana kibanda kidogodogo cha nyasi. Mwangalie mwana Apollo anayetumbukia chini kwenye shimo la kutafuta mawe, hapati kitu. Sio huyu jamaa enzi zake alikuwa anakaa mpaka masaa 4 chini ya shimo, lakini wallahi hata kibanda hana, anafia huko huko, kwa sababu hizo kazi zote zinamilikiwa na majini na wanachuki na wewe.
Akitoka sasa kuna pia huko.
Ziko kazi 7 katika dunia ukizifanya lazima ufe maskini. Hizo nitazizungumza siku nyingine.
Hiyo ni mada nyingine tutaizungumza wakati wake ukifika. Umezungumzia wakina dada. Sasa hivi ni kweli kumekuwa na mmomonyoko wa maadili sana kwa vijana. Hii ndio pia imekaaje? Maana wengi.
Hii tutai